Msanii wa Singeli Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo amemwaga maua yake kwa DC wa Instagram Mwijaku. Kuna msemo unasema mtu mpe maua yake akiwa yupo hai na si vinginevyo, kwa sababu watu wengi tunaona mpaka mtu akiondoka duniani akiumwa ndo watu wanamwaga maua yao. So Dulla Makabila siku ya leo amempa maua yake DC wa Insta Mwijaku kupitia mtandao wake wa Instagram kule Insta story. Dulla Makabila leo amepost ujumbe mzito sana, naamini nitaenda kuwasomea jinsi Dulla Makabila ameandika nini siku ya leo. Dulla kupitia Instagram yake Insta story, na nukuu alichokiandika: leo ni wajuze jambo msilolijua. Mara nyingi napoingia YouTube huwa napenda sana kutizama interview za Mwijaku na huwa najikuta natumia muda mwingi bila kuchoka kumtizama namna ambavyo anapanga fakti zake, na mwisho wa siku nikagundua jamaa ana kitu cha ziada. Mbali na elimu, ana akili kubwa sana ambayo naamini wanaopataga bahati ya kuwa naye karibu au kushauriwa naye chochote kile, basi naamini ushauri wa Mwijaku unawasaidia sana kujitambua. Tena pengine hata wasitegemee kama Mwijaku ana upeo huo kutokana na anavyojiweka, ila amini msiamini, jamani genius sana. Binafsi nimeliona hilo. Hayo ndiyo maneno ya Dulla Makabila kwenda kwa DC wa Insta Mwijaku siku ya leo. Sasa kupitia mtandao wa Instagram pia Mwijaku mwenyewe baada ya kuona hii post nikaona sasa ameipost kwenye ukurasa wake hapa wa Instagram, na pia nikapita nikaslide kwenye post yake nikaona pia Alikiba ameweza pia kumwaga maua yake, ameunga mkono kauli ya Dulla Makabila kwenda kwa Mwijaku. Alikiba amesema mimi nalijua hilo. Sasa Mwijaku hapa ameposti na amewashukuru ndugu zake wote wawili kwamba amesema asante Dulla Makabila pia Mfalme Alikiba kwa kumpa maua yake, yani amewashukuru kwa kile kitu ambacho wamekiongea. Napita kwenye upande wa comment hapa nione walimwengu wamesema nini kutokana na ujumbe wa Dulla Makabila na Alikiba kwa Mwijaku. Walimwengu huku wanasema nini? Kwa sababu Mwijaku tunamjua kuna muda hayuko serious sana, anawadis wakina Alikiba wenyewe, anawadis wakina Dulla Makabila, anawadis wakina Diamond, wakina Harmonize, Marioo, lakini kuna muda yuko nao sawa. So watu wanamchukulia kama chawa, wanamchukulia vitu kama hivyo. So haraka haraka Dulla Makabila maneno yake haya pengine yanaleta mvutano wa mashabiki. Waone jinsi gani hapa washabiki wameandika nini kutokana na kauli ya Dulla Makabila. Nani anaunga mkono kauli yake? Naanza hapa. Comment inasema naunga mkono hoja, shemeji wewe ni smart sana. Mwingine akasema huyu jamaa ukimfuatilia bila roho mbaya ndo utajua Dulla yuko sahihi. Ricardo Momo akasema yeye ameguna tu. Amesema mm. Okay. Mwingine akasema ipo siku Mwijaku atakuwa rais wa Tanzania. Subirini nitakuja kukumbuka hii comment. Ah, sio poa. Mwijaku atakuja kuwa rais, si ndio? Mwingine akasema we mwamba ala akupe pepo. Mwingine akasema mwenyewe pia kanishauri vingi. Mwingine akasema Mwijaku ni kichwa. Mwingine akasema alichokisema jamaa ni fact 99%. Huwa nikitizama nafikiri mara mbili, ila jamaa mbona lina akili sana. Zile mbwembwe nyingine ni maisha tu, ila kwenye uhalisia maongezi ya DC yanaonesha so genius. Mwingine akasema fact. Comment nyingine nasema ukiwa maarufu tu, ukiwa na hela automatically wewe ni genius, una akili, una upeo, hiyo ndiyo social media. So mnampa asilimia ngapi ndugu yangu kwa comment yake? Mwingine akasema Mwijaku genius, big brother, more keep it time the best. Mwingine akasema ukiangalia Mwijaku ndo unajua elimu kwenye soko la pesa ina asilimia ndogo, ila akili ndo muhimu sana. Jamaa ana akili sana na anajua kutambua fursa na anatembea kwenye malengo yake. Binafsi najifunza kwake vitu vingi. Baada yake kuna Baba Levo, hawa jamaa wanatufundisha mitaa inataka pesa. Hizi ni baadhi ya comments, ziko nyingi sana of course, na wewe pia una nafasi ya kutuandikia hapo comment yako, tuambie unampa asilimia ngapi Dulla Makabila kwa kile kitu ambacho amekiongea kuhusu Mwijaku. Je, unatoa asilimia ngapi? Kuanzia 1% mpaka 100%, unatoa asilimia ngapi kwa Dulla Makabila? Na pia una kipi cha kuongea kuhusu Mwijaku? Dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni E Bongo ya Bongopods. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ukipita pale Facebook, TikTok pamoja na mtandao wa Instagram @bongopods.